Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe. Halmashauri ya wilaya ya Tabora imekuwa ikijiongezea kipato chake kupitia bustani ya hifadhi ya wanyamapori iliyopo katikati ya mji wa Tabora. Na biashara nyingi katika mji wa Nairobi na Kisumu nchini Kenya zimesalia kufungwa kufuatia maandamano ya kisiasa nchini humo. Habari za asubuhi. Jina langu ni Sofia Kesi. Karibu katika habari za biashara. Halmashauri ya wilaya ya Tabora imekuwa ikijiongezea kipato chake kupitia bustani ya hifadhi ya wanyamapori iliyopo katikati ya mji wa Tabora. Muonekano unaopendeza na haswa pale anapochanua mkia wake, basi uzuri wake huongezeka maradufu na hata anapotoa sauti hutachoka kumsikiliza. Hiyo ni sauti ya ndege aina ya tausi akiwa na aina nyingine ya ndege katika bustani ya wanyamapori Tabora iliyopo katikati ya mji wa Tabora. Ni nadra sana kukuta miji mingi ikiwa na hifadhi ya wanyamapori katikati ya mji, lakini halmashauri ya mji wa Tabora imeweza. Sweetbath Mkuba ni katibu tawala Tabora, anafafanua.
Tunaona zoo hii au hifadhi hii ya wanyamapori ambayo iko katikati ya manispaa ya Tabora ilianzishwa mwaka 1967 kwa sheria ya wanyamapori ya uhifadhi wa wanyamapori na ikawa chini ya wizara. Lakini mwaka 72 hifadhi hii ya wanyamapori ilirudishwa kwenye serikali ya mkoa na serikali ya mkoa iliendesha hifadhi hii mpaka mwaka 2002. Lakini mwaka 2002 ilikabidhi manispaa ya Tabora kwa ajili ya kuendesha.
Kupitia hifadhi hiyo, halmashauri ya wilaya ya Tabora mjini inakusanya mapato ambayo moja kwa moja yanaingia kwenye serikali kuu, huku ukiwekwa mkakati wa kuboresha zaidi mandhari ya hifadhi hiyo kama anavyobainisha katibu tawala huyo.
Kama ambavyo umejionea, utaratibu ni mzuri tu kwa sababu utaratibu wa wananchi kuja kujionea wanyamapori ni mzuri kwa sababu zoo yenyewe iko mjini, mtu yoyote anaweza akatoka popote kwa mguu akatembea kuja hapa na kujionea wanyamapori. Kwa hiyo utaratibu uliopo ni mzuri wa kawaida, panakuwa wazi siku zote kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini pia wanyama tulionao wapo wanyama hasa wanao
Kondije Nyanda ni meneja wa hifadhi hiyo ambaye amezungumza na Clouds FM. Hapa anataja aina ya wanyama ambao wamehifadhiwa bustanini hapo.
Hapa bustani ya wanyama Tabora tuna wanyama mbalimbali, tuna pia ndege mbalimbali. Hapa tuna pundamilia, tuna swala pala, tuna pongo, tuna nyumbu, tuna ndege aina ya tausi, tuna ndege aina ya kasuku, tuna ndege aina ya kanga, tuna ndege aina ya korongo wa Uganda, tuna ndege aina ya batabukini. Pia tuna wanyama wengine aina ya ngedere, nyani.
Kiasi cha tozo na mapato yanayopatikana ni mapato ambayo yako chini ya mfuko wa uhifadhi wa wanyamapori ambayo ni moja kwa moja yanaingia serikali kuu. Lakini mikakati ya kuboresha zaidi kwa ajili ya kupata mapato inafanyika. Mikakati iliyopo ni kuhakikisha tunatengeneza hoteli ya kisasa katika eneo hili la zoo pamoja na kuongeza wanyama. Kama unavyoona kuna cages mbalimbali zimeandaliwa kwa ajili ya kuongeza wanyama, lakini pamoja na kuongeza na kuboresha miundombinu kwa ajili ya kuleta wanyama ambao ni attractive zaidi. Na naamini kwa kufanya hivyo tutaongeza idadi kubwa ya watalii wa ndani kwa maana ya wakazi wa Tabora, lakini pia na watalii wa nje ambao wangependelea kujionea wanyama bila kutumia gharama kubwa ya kusafiri kwenda porini.
Msimu wa Fiesta upo mkoani Tabora, ambapo mbali na kumulika fursa mbalimbali za mkoa huo, Ijumaa hii utafungwa kwa burudani kabambe katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Na biashara nyingi katika mji wa Nairobi na Kisumu nchini Kenya zimesalia kufungwa kufuatia maandamano ya kisiasa nchini humo. Wafanyi biashara wanahofia kuporwa na waandamanaji waliokuwa kwenye eneo la katikati ya mji mkuu wa Nairobi, wakishinikiza kuondoka kwa mkurugenzi mkuu wa tume ya uchaguzi nchini humo Ezra Chiloba. Awali Rais Uhuru Kenyatta aliwaonya kuwa wale watakaopora na kutatiza biashara watachukuliwa hatua. Tangu kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi Septemba mosi, shughuli za kibiashara nchini humo zimepungua, huku soko la hisa likiwa na upungufu wa operation.
Mwisho habari za biashara. Hii ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.